Utaki kutoka kwa madhabahu kusendezekana ama kwendezekana bula weekend nkisha bentesa, maana si unajua kama nyumbani kuna mmanga, si mnajua mmanga iko. Haleluya. Hata kama mganga alikuja akachimbia majini, si mnajua majini ilichimbiwa. Sasa mnasumbua, mnaenda mkitangatanga, mnatangatanga nini? Na nataka niwaambiage siri ya madhabahu. Madhabahu ukisha, pengine Mungu amekupitia na umeota ndoto, na bahati mbaya uende uwaambie, oh, nalale londa ndoto nabonyero cheko kapo anje chencha betesa. Halo, kama si Mungu wanakuondoa, maana ile ni Mungu wao. Haleluya, yule ni Mungu wao. Na kwa sababu kuna, kwa mfano, kuna madhabahu fulani iliwekwa katika kwa familia ama ni kwa ukoo, na imewekewa maagano kwamba mlango fulani, kama hiyo mzee alikuwa na watoto kama 7, watachagua kama ni boma moja, hiyo boma wataiangamiza yote. Siku ile mnaenda kukula ng'ombe, wanajua tu ni fulani gani ataenda. Sio kama mnanielewa? Maana mwasingilwa nyama sana. Sasa ukishajua kwamba kuna madhabahu inawatesa, shida ni kwamba ukishaenda ukatabiriwa, na ukatabiriwa kweli kuna madhabahu pale, kuna mtumishi wa Mungu wa kweli, yale madhabahu yatakuondoa. Sio, unanielewa sasa? Hakuna mtu hajui kwamba hapa madhabahu huwa inavunjwa. Hakuna. Na wengine wanakujaga kujaribu. Sasa ukishakuja kama umekuja hapa, yatakuconfuse, usirudi kuja hapa mpaka kikumeri. Nanielewa? Na ndio mimi wanaelezaga watu hapa, signal ya madhabahu hii, madhabahu ya Mungu iko hapa ya kuvunja madhabahu ya kusaidia watu. Sasa kama utaki madhabahu ivunjwe, hata kusekecha kinyavura, wache ikunyonye. Unanielewa? Usije kuitatiza, wache ikukunywe damu. Nasikia mama huu. Kama utaki madhabahu ivunjwe, sasa mlikuwa nasikia, hai, omba tu usivunje. Madhabahu itakuchanganya usije hapa, na itakuchanganya utaambia yule mzee ni devil. Ndio inanyorosha wa jamaa na wamama. Itakunyorosha. Mimi nikijua kwamba vile watu wengi walikuwa wanakuja hapa wanavunja madhabahu. Mwingine alikuwa anaketi hapa. Na anajua kabisa amekuja na nyoka yake. Na anaikanyaga, haya kichwa kanyaga. Yeye anajua tu haya kanyaga, na anakanyaga nyoka yake. Amekuja nayo, ameweka handbag yake hapo. Piga fire, fire. Lakini yeye mwenyewe anajua jamaa yake hakunaye. Ujue vile watu vichwa ngumu. Ametoka hapa amepiga fire. Ile mizimu ikamwambia, oh, umenipiga fire he. Ninarudi nyumbani. Nenda nika mwanaka mkumbelu. Baada ya siku mbili, hai kwa manyosha mke kudanda mtumishi manokaso haida leka na shida. Shida gani? Hai ushada da wanawake okulo kukumbaka. Mocha chokosa lakini sekunde kufuma. Kwa suka mamungo. Mimi naambiaga nyinyi mambo mweze kuelewa. Bwana siwe sana. Madhabahu hii ya hapa usije Sekecha cheza ni ukubali kutoka. Sasa unakuja kujaribu hapa. Umoja katima aha kanda ndabu wake. Hai na vyamanya kwa madhabahu gavechikana kabisa. Hata nimwe mkumanye nawe bonyero hata kuliko usha apostle. Hata chonalo bona bonyero kwamba nampa briefcase ukienda muda kimonu kimtafsiria. Hai. Tafsiria apostle. Sasa. Bwana sasa. Unaitwa madhabahu ni kitu kingine cha kijinga sana, lakini ukikosana naye itakunyorosha. Bwana asifiwe sana. Hata mwingine alikuwa ananipigia simu juzi. Nilikwambia niliva. Hai, ni hawa. Hai, second liver, apostle, second liver. Mbele mimi hata sikusahau. Hebu piga video nikuone. Ndio. Sasa unatakaje? Nikusaidie vipi? Oh, unajua mtoto fulani alikuja fariki, hata sikukupigia simu, na hata mngekuja kwa matanga. Sasa kama umemaliza miaka 5 hata kupiga simu hakuna, mtajuaje kama uko pamoja na ni mabana kwanza kwa kanya na beke kajio. Bwana sio sana. Sasa madhabahu ni wewe mwenyewe. Ndio mimi wanakaza mtu noho kumoyo. Usijaribu hata kama umeletwa na mtu hapa, usijaribu kuwa ati saa yote moyo mbada kwa mbona baada ini ai kwa unala lelodesho ai ashaje kupoie kungi. Hakuna mizimu itakwambia hapa ni kuzuri. Hata nilikuwa nacheka na mama juzi na jana, kamwambia ujue ukiona mtu hasikizane na mimi, wewe ujue huyo mtu wako na mizimu. Kama mtu sesikirana hata ngera ni mwani, hata kama ni mtoto wangu, jua hiyo mizimu imemkali mpaka afanye bidii. Maana mwambia mimi ile wembe niko nayo ni ya mizimu, bundukisha niko nayo ni ya mizimu. Sasa nikiwa na hiyo mtu ile ako na hiyo hawezi kusikizana na mimi, hawezi. Maana wamezoea ile kudanganywa, kuombewa saa yote. Ai dada, katika jina la Yesu, lete nini mafuta mwaga. Hii katika jina la Yesu, vunja vunja vile mwavunja kaunga vunjwaji kaunga mpaka kwitu na mpaka uiwangame ndio utapona. Bwana Yesu sana. Hata unasema mimi nauliza mtu, wewe umeomba niambie ndugu mkata nikatabililo ehe ndugu mwa ananeka kwa sekere da malabo sekere sendede dasanya tabatumishi maana isiwe kwa kiapodesha denyo kiapo chimwezi. Sasa ukiniletea nini mambo ya mtumishi fulani, kwanza wewe ndio unajimaliza. Maana sio sana. Pengine umekaa kwa mtumishi miaka 10, ujue ukimpiga vita isha barakaro skor patre za miaka 10. Haleluya. Hata garodeka kichila no wadukon luda. Sigana na mtumishi wa baba. Ukakunda kufuma fuma mboa. Sige mtumishi wa bantu kwa luda. Huyo anajuana na Mungu mwenyewe. Nanipata. Sasa ndiposa unasikiaga mimi kikwambia hata mtu akija kuzungumza mambo ya mtumishi mwambia kaona kwa nataka mtumishi mnyango huo. Ai hata lobi ai sikundagao. Maana wengi walikuwa wanakujaga hapa. Hapa na hapa juu hapa ni kwa mtoto wangu. Hawajui. Unakuwa chumbani mwako. Sisi kwenye kazi ile. Na kama umechoka na mahali unaondoka pole pole. Bwana Yesu sana. Kaona kwa Kwa kampande wa manabii ndekunda mpaka kutabirilo kabona kwaenda ndekuna kutabirilo ndakona njika. Yaani ni nini kusumbua mtumishi wa watu? Haya, umeenda mahali kama hapa nguvu ya Mungu huwa inatembea sana. Kwa kunde mpaka kubikirilo mkono, mpaka kuchikicho, kufado nyodo, kufado nyodo. Hiyo maombi gani? Maombi ga mizimu. Kama mimi hata naulizaga watu, kabona navelombea mndu ku America na roda chalavo wewe katika jina la Yesu. Naona hapo katika matiti yako kuna shida. Shika matiti yako hapo. Ondoa. Hai basi. Sina. Nimepona. Sasa umondeka nyanya. Peke malaika babia siahabi visele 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 roho Mungu wasela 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 kwa kuna paka kubikilo mkono. Kuredelo mafuta kushingo kule ai kunako chumbi kuleteshe tena kesho nyanya hakuna. Biblia kama na kwa lombelo na bado hujapata nafuu, jichunguze. Unanipata? Ndio siku moja nilikuwa nazungumza. Unaona hizi mapresha zinasumbua mama. Kama ni mama kijana akishaoa, wakikosana kidogo pressure inaanza. Na ngera ni mugosi pressure yazoea. Maana uko ukikaba simu ile hapo ndakuwa ndumia credit nicho chasia. Pele kwa kazi kudumilwa credit cha kazi. Bwana sio sana. Kama unataka credit tunaona unafanya kibarua. Haleluya. Unajua watu wengine wanasema kama mzee unajua unafundisha watoto, hapana, fanya kazi. Biblia inasema kwamba utabarikiwa kazi ya mikono yako. Hata nikuombee, hata nikuwekelee Biblia, nikushike mafuta, nikuneke machi kunyo, nikuzerekenda kuoge nako, nikuneke kitambaa chimkujifunge sio nini. Kama hujafanya kazi, unafanya kazi bure. Unanipata? Haleluya. Kama hutaki kufanya kazi, atakusekeza sumbua Mungu wa bantu bekeni, yakunda kunlombi. Nikulombe kwenye kazi. Na kuombea kuna hata unalala. Bwana siwe sana. Ama ninakuombea na kuombea nyumbani. Hala ndakwambia pakilo ra chakula chakula ra karuka. Na kuna nende kwa chakula. Haya rangia kwa kabia umu. Halo halo akitamwadilia hey atanavyoonekana sana hizi nefula nwana. Radumo. Haya hehe takwaduma rangi ndovele rarangi ya ishamoni shingege ndeni poyi amani kuneke video kuibone. Gaga. Ai maonye cheni ipo ini cheni hata niko nayo. Deve nipoye inandia ndokumunikana nikavona ipoye kuliko hii. Ndanda. Sasa siku ile hazitatumwa utai kutukana na mpaka kulale njaa. Unanipata sasa? Hiyo ndio shida nataka niwaelezage wenzangu marika yangu. Ini sitegemea hapa. Bwana Yesu. Unasikia mama nani? Ukipewa ni sawa. Maana saa nyingine watu wameenda wakajitesa. Mtu akifika miaka 50 waje kujivunja na nyumba. Hebu na wosia. Tane kunda injiso. Na mtu sasa amefika, unajua sasa umefika miaka 50. Yule mtoto ulikuwa umezaa amefika miaka ngapi? Ulikuwa umeoa ukiwa miaka 28. Umefika ngapi? 22. Wakuma bado ndo vile sukari. Nasikia madam. Kwa bado nduzo. Atoka kabonya kibarua chake. Watu manya uko simu yake.
Kuseke mtala kwa hesabu. Pengine ukuredio kasukari kwa bahati. Ni kama waloda ndoto. Bwana sasa. Sasa watu wengi wanapangana mipango, wanapanga mipango ambayo si yake. Huwezi kubarikiwa na kitu ya mtu mpaka ubarikiwe na jasho lako.
Amen.
Haleluya. Hata kama unaona tunavunja madhabahu, tunavunja madhabahu, kitu kinachogusa moyo wako ndio kinachogusa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wakati Yakobo alimwambia watoto, hebu gendeni muwe bana, genda kudivya kwa wananchi kurasimi. Alikula, alibariki kitu kilichotoka kwa mtoto, kwa mkono ya mtoto. Unanielewa sasa? Sasa kama ni baraka tunatafuta, lazima tutafute baraka kulingana na laini vile iko. Hata laini baka kabisa Mungu ni baka na njala. Sasa wewe utauliwa na njaa namna gani na hutaki kufanya kazi? Eh? Unaonaga mimi siku moja nilikuwa nazungumza na washirika. Tushaomba, tushafanya, tushapiga fire basi. Kwenda shika jembe. Ushashika jembe ili hata nikikuja kama ninatembea tu nikukwe kukoka kisimu cha kindo cha ndemu. Bwana siwe sana. Eh? Ili hata nikipita nikue kuku. Hadi kuta rasmi haya. Haina. Nataka kukia kuku rasmi. Hakuna baraka zinazoshuka mikono mtupu. Tusidanganyane. Unajua kuna watu wanadanganyana. Eh? Haleluya. Kuna watu wanadanganyana. Haya dada tukubariki. Hai pokea shamba, pokea gari, hai pokea, hai pokea. Mungu akiwa mbinguni, yeye anaangalia kwa mtumishi wake. Kwa vikitu yo mkonto na ilimu mulungu ne kwande ya yo mtumishi na roho kwande yo mtumishi. Ako madhabahu gabikirilwa ki. Si unanielewa? Unajua watu bado hawajafundishwa mambo mengi ambayo mpaka wakaelewa. Hivi kama tuko hapa, mbingu imeshafunguliwa. Ngazi imetoka mbinguni imeshuka. Malaika wanapanda na kushuka. Na malaika wanakuja kuchukua maombi yako ile umeomba. Si unanielewa? Na ndiposa unakutana watu wanateseka. Tunarudi, unakuja unafunga na kuomba, hai nyanyasha kwa apostoli, hai nyanyasha Mulungu wako, anyasha Mulungu wako. Mizimu ya chao yabona kwa bakunda kuredelwa ng'ombe mwayo waja loholo, kwa bakunda kuredelwa kindo godoro mbishi ya girini kutoka kwa apostoli. Wakabishwa kona. Wakabishwa kona. Kwenda kukaja. Sasa ukishapigishwa kona, cha nikupatie nini, nikupatie nini uelewe. Ukishapigishwa kona, kusoma Biblia inasema kwamba malaika anakuja na chetezo cha kuchukua mao. Sasa huyu yule alikuwa anakujaga hapa kwa baraka, anajua unaketi hapo. Waichiputu mama Kirika anaketi hapo. Anasikiza maombi, anapeleka. Sasa ukishatoka hapa wafume kanisa cha apostle, unajua malaika wa hapa hawezi kukufuata huko. Atakuwa akishukaga mpaka zile siku zikiisha, inakuwa expired date. Ile nini yako ya maombi inaenda inarudi. Sasa ndio unakuwa unakaa nyumbani. Nasha nalo funge na kulomba ya nasema Mulungu wako Mulungu nginde huko. Na ukialuko kumwe. Unanipata sasa? Pali popote umeenda ama umeongozwa na Mungu ukaenda, usijaribu kudanganywa na mtu ukatolewa pale.
Jona.